Nakumbuka mara ya kwanza kutumia hii kitu inaitwa bangi. So siku ya kwanza nakumbuka tulikuwa na marafiki zangu wakaniambia hii kitu oja, hii kitu inakuwaga poa sana. So si mimi nikatoka mzuri, tukaenda mahali kwa kichaka, tukachukua hii kitu. Sasa mimi nasikiaga watu wanasema, "Oh man, I'm high, Jah Rastafari." So si nikasema ati nijaribu. So si mimi nikachukua, nikavuruta, nikatoa tu moshi kwa mdomo. Unajua mimi sasa sijui. Nikaona wenyewe wanaanza kujibaba, wanasema zimeshika. Na mimi kujichocha, si nikagoga tena ingine wakanipatia kama moja, nikavuruta. Nikavuruta moshi ndani, nikatoa. Kutoa, mimi nikamwambia niko sawa. Wakaniambia, "Bro, zimeshika." Nikamwambia hapana, mimi niko sawa, niko sawa. So nikaenda paka kwa nyumba. Ikafika masaa ya jioni. Mama akakuja akanipata macho zangu ziko red. Akaniuliza ni nini, nikamwambia niko sawa, ni venye kuna vumbi kwa barabara. Sasa nimekuja nikikimbia, hizo vumbi ndizo zimenifanya macho yangu ikakuwa red. Ilikuwa mwendo wa saa 1. Si news zikafunguliwa, TV ikafunguliwa. Ule mtu wa news akakuja akaanza venye anaanzaga habari. Mpenzi mtazamaji, before endelee, mimi nikacheka. Mama akafinya TV mute akaniuliza nini unacheka na unataka kuona habari? Nikamwambia ai, mama hujasikia venye watu wamesema? So mama ako zile za nini ulitumia? Nikamwambia hapana mama. Okay sawa, akatunews tena nikacheka. Akaniuliza ni nini? Nikamwambia mama, sikia venye mtu wa news amesema. Akaniuliza aje. Mimi na juu zangu sikuwa najua zimeshika na kiherehere nikalipuka nikasema mam, huyo mtu amesema mpenzi mtazamaji. Akaniambia, mama akaniambia si yako sawa. Nikamwambia hapana mam, anasema ati mpenzi tutazaa maji. Tutazaaje maji? Nakwambia by the time mama arudi kenye nilikuwa namaanisha, akarudi akasema ati, nikamwambia amesema mpenzi mtazaa maji. So si mama akaniambia mtazamaji. Nikamwambia amesema ati tutazaa maji. Nikiwa nacheka nilipigwa kofi. Kofi mpaka nikachangamka. Nikamwambia mama, ni nini unanipigia kofi? Akaniambia tumesema aje? Nikamwambia ai mama pole, mimi hakuna kitu nimesema. Kutoka hiyo siku niliogopa bangi. Wacha wenyeji wazoee kutumia bangi yao.